Wakati wa kifo chake watu wengi sana walikuposti wewe. Wakaandika Marco Zabron afariki dunia. Tena ulitamba sana ule wimbo wako wa nimekuja duniani kwa kusudi la Mungu. Hiyo unaizungumziaje? Unaweza ukaikaje sawa pia kwa mashabiki wako?
Tukizungumzia mashabiki, mimi kuna watu huwa ninawaita shabiki mzalendo.
Yeah.
Kwa shabiki mzalendo asingeniposti mimi na kuna Marco pembeni au kuna picha ya Marco pembeni. Unajua kuna wale mashabiki ambao pia ni kwanza ni lazima tu admit kwamba kuna levels ya kila kitu. Kwa hiyo wewe unaweza kawa ni shabiki wa Zabron Singers, lakini level yako ya kuifuatilia Zabron Singers si kama mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta labda kuna mtu tu alikuwa hajui tofauti ya mimi na hiyo ilikuwa ni moja kati ya sababu sasa kwamba labda alikuwa tu hajui tofauti ya mimi na Marco. Anasikia nyimbo lakini hajui Marco ni yupi na Japhet ni yupi. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini watu waliniposti sana mimi. Lakini sababu nyingine ya pili, mimi nimekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha Zabron Singers inakuwa branded kwa kiwango cha juu sana.
Congratulations.
Asante. Sasa kupitia hilo mimi nimeonekana kwenye media nyingi sana nikizungumzia mipango, nikitoa habari labda ya nini kinafanyika, namna ambavyo na posti kwenye akaunti zetu, akaunti yangu, lakini pia tukifanya vipindi vya aina tofauti. Kwa hiyo ukizungumzia kiongozi wa Zabron Singers, mimi ni mmoja kati ya viongozi, lakini mimi nimekuwa na sehemu yangu upande wa utunzi wa nyimbo na kusimamia labda kwenye majukwaa, namna tunaweza kufanya vizuri kwenye kuperform, either labda ingelikuwa ni kanisani na wapi. Sasa wakati mwingine watu wakisikia kiongozi wa Zabron wanamuona Japhet, lakini Marco alikuwa ni mwenyekiti wa Zabron Singers kwa miaka mingi sana. Tuseme tangu msingi wa Zabron Singers, Michael amefanya kazi kwa muda mrefu, tukiwa mimi kama mwalimu wake, lakini yeye pia kama mwenyekiti. Kwa hiyo sasa nadhani pia ilikuwa ni moja kati ya sababu kwamba watu wakitaja kiongozi wa Zabron Singers amefariki walikuwa wananiona mimi, ndio maana wakawa wananiposti sana.
Na pole sana.
Asante.
Nalisikia kuambia pole pole, lakini naamini Bwana anakutia nguvu kila inapoitwa leo.
Asante. Amen.
ST Bongo, nyumbani kwanza.